Naitwa SOUDY BROWN kutoka Shilawadu, na hapa tumekuja kwa ajili ya kama wasemaji wa upande wa mechi ya hisani ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 2 Juni ndani ya hapa hapa Uwanja wa Taifa, na mechi ambayo inatarajiwa kipato chake kwenda kuchangia kwenye upande wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, pamoja na kuchangia vifaa vya elimu mwaka 2019. Na ushiriki wetu Shilawadu ulikuwa mbilinde mbilinde hivi na nini, hasa baada ilibidi si tuliomba tushiriki upande wa Team Kiba baada ya kupata taarifa za ndani za kunyapia nyapia za kimbea kwamba ndugu yetu Haji Manara alitakiwa asimame upande wa Team Kiba kama msemaji, lakini akakataa. Inasemekana kwamba alichomoa, si ndio mzee? So baada ya kuchomoa jambo hilo, akasikika mlevi mmoja akidai kwamba sababu zake za kuchomoa inatokana na miaka kadhaa nyuma kabla Alikiba hajasajiliwa Coastal Union. Msemaji hapa wa klabu maarufu alimshawishi Kiba aingie Simba, na tayari alishaongea na chairman Mohamed, umeona, na wakawa wameandaa milioni 400 mezani, lakini Alikiba alikataa. Kwa hiyo na kwa namna ambavyo Alikiba alikataa, inasemekana ndugu yetu Haji akaona kabisa hapa anakataaje milioni 400, umeona. Kwa hiyo akawa amechukulia ile personal, akasema kwamba ilipokuja time hii hapa ambayo anatakiwa sasa awe msemaji wa Team Kiba, akasema kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo Mashilawadu baada ya kujua hiyo siri, ikabidi tuombe kwa heshima na taadhima kupitia na kwenye mitandao, kama mlikuwa mnafuatilia, tupewe nafasi hii ili basi sauti ipo hapa ya simu, kwenye simu. Mazungumzo ya Alikiba na Haji hapo. Tuicheze au sio mahala pake hapa? Tuicheze? Tulieni hivyo hivyo. Si mbona naisha chaji. So ngoja wakati naendelea kuitafuta hapa. Kwa hiyo tukaomba sisi tusimame basi upande huu ili tuweze kumwakilisha vizuri Kiba na tuweze kuvujisha sauti hii na tuweze kuwaambia Watanzania. Lakini ukiachana na hayo, lengo letu ni kwenda kuchangisha kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na ukizingatia tunaona kabisa mastaa wetu hawa masuperstar wanafanya jambo la kibinadamu, wanafanya jambo, wanaenzi mila na desturi za Watanzania za kupendana na kujaliana wakati wa changamoto. Umeona walipofanya clips ambazo ziliruka ya kile ambacho walikifanya mwaka jana, kilituvutia sana Mashilawadu na watu wengine. Umeona, kwa hiyo tunashauri sana vyombo vya habari vishiriki katika ku empower hii, kuripoti vizuri kuelekea katika hiyo mechi, ili watu wengi waweze kuja, watu wengi pia waweze kuchangia, kwa sababu viingilio vyote ambavyo vitapatikana siku hiyo vitarudi kwa wananchi. Na mimi pia nashauri pia watu maarufu mbalimbali wasapoti hiki hapa kitu, wasanii wa muziki wa kizazi kipya ambao wanatoka upande wa Team Kiba, si ndio? Wasanii wote watakuwa Team Kiba. Kina dada, mashemela zetu wa zamani wengine na nini na nini, na wengine waje huku, tunazungumzia celebrities wa Bongo Movie. Nyie mko wengi, si ndio? Kwenye soka mko wengi. Kwa hiyo watu wengi tunashauri waingie huku, wadau mbalimbali, watangazaji, DJs, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, wote tuwe Team Kiba, na siku hiyo tujitokeze kwa wingi tarehe 2 kwenda kuwakilisha pale, kuona namna ambavyo Team Samatta wakija na vitambaa vyao vya kupangusa machozi vilikuwa vimeloa ndembe ndembe. Mimi nafikiri niishie hapo.
Mmembamiza vya kutosha au niendelee?